Karibu katika chaneli yetu ya Mautundu Online, na kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii, subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Mmiliki wa Wasafi FM ameweza kuzungumza leo katika press conference na kusema kwamba mfanyakazi wake Diva the Boss hajaweza kuacha kazi rasmi kwa sababu ni fitina za watu na walimwengu ambao wanataka Diamond Platnumz aweze kupoteza kwa kipindi hiki, kwa sababu wafanyakazi wengi wamesadikika kwamba wanatoka kimahusiano na Diamond Platnumz, na ndiyo maana hata wafanyakazi wengi au wasanii wanaofanya kazi chini ya uongozi wake wanaweza kuomba kuvunja mkataba baada ya kuona mambo hayaendi kama walivyokubaliana katika mikataba yao. Na Diamond Platnumz amekiri na kusema kwamba mfanyakazi wake ambaye ni Diva the Boss, ambaye ni host wa kipindi cha Malavidavi, kipindi cha usiku, ameweza kusema kwamba ameshurutishwa au amelazimishwa na fitina za walimwengu na baadhi ya wasanii ambao hawataki mwanadada huyu aendelee kufanya kazi chini ya Wasafi FM, ambaye ni mfanyakazi bora na ni moja kati ya wafanyakazi ambao wanachukua muda mwingi kuwafanya watu waendelee kuifuatilia Wasafi FM na hata Wasafi TV na logo zozote ambazo zinahusika na Wasafi. Amekiri na kusema kwamba mwanamuziki huyu ambaye ni mwanamuziki mkongwe na anajulikana kwa jina la Bushoke ameweza kumfanya Diva the Boss aweze kukiri au kusema uongo katika mitandao na kusema kwamba yeye kama Diva the Boss ameweza kufanya kazi ndani ya miaka 4 kwenye hii Wasafi FM, ambapo ameweza kupata mafanikio makubwa, na mafanikio haya yameweza kumfanya aweze kuona ndoto zake zinaenda kutimia, licha ya msanii huyu ambaye ameweza kumkatisha tamaa na kusema kwamba ni lazima aweze kuposti hiyo posti ambayo aliposti katika mitandao ya kijamii ya kusema kwamba yeye ameweza kuacha kazi. Kitendo hiki Diamond Platnumz ameingilia kati na kusema kwamba mfanyakazi huyu hajaacha kazi, na hata kama mnahisi hivyo ni mtazidi kuendelea kuona kazi zake ambazo anaposti zinahusiana na Wasafi FM, na kazi hizi atakuwa anaziposti kila siku kwa sababu ni moja kati ya wafanyakazi wake, na yeye binafsi kama boss hajavunja mkataba. Ndiyo maana ameamua kuingilia sakata hili kati na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho, huo ni uzushi tu. Wewe kama shabiki, tuachie maoni yako ndani ya comment section.